Kumekuwa na video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wawili ambao walikuwa wanaonekana kwenye big screen ambayo ipo uwanjani kwenye tamasha ambalo lilikuwa linatokea pale Marekani, na tamasha hilo lilikuwa linaitwa Coldplay. Hili Coldplay ni tamasha gani? Hili Coldplay ni tamasha ambalo linajumuisha wasanii wakubwa pale Marekani, na wasanii wao huwa wanaperform kwa njia ya bendi, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaperform kwenye tamasha hilo, moja kati ya jamaa ambao wapo kwenye hili tamasha, mmoja wao anaitwa Chris Martin ambaye ndo muimbaji mkuu kwenye hili tamasha, lakini kuna wengine wengi kuna baadhi ya ngoma zao ambazo mimi nadhani ukiingia kwenye YouTube pale ukigoogle au ukiandika labda kuna ngoma ambayo wameimba ni kuna Paradise, lakini kuna nyingine inaitwa Viva la Vida na ngoma nyingi ambazo zina trend sana. Ukiingia kule YouTube ukiangalia ngoma zao zina viewers kama bilioni 1.9. So hawa washikaji ni maarufu kule nchini Marekani. Sasa juzi kati walikuwa na tamasha ambalo lilikuwa linaitwa Coldplay na lilihudhuriwa na watu wengi sana, lakini pia lilikuwa linaonyeshwa live. Sasa wakati tamasha linaendelea, kulikuwa kuna ile inaitwa kiss cam. Kiss cam, yani video ikikuonyesha wewe, yani cameraman akikuzoom wewe ukiwa na mpenzi wako, basi unaweza ukamkiss mwenza wako. Sasa wakati tamasha likiwa linaendelea, kuna hii hiyo kiss cam ikaonyesha watu wawili ambao walikuwa wanafahamika kwa majina ya la huyu ni anaitwa Andy Baron, lakini mwingine alikuwa anaitwa Christine Carbone. Huyu Andy Baron alikuwa ndo CEO wa kampuni ya Astronomer Inc. Hii kampuni inajihusisha na masuala ya utunzaji data, mfano data za kampuni mbalimbali, mfano Netflix na kampuni nyingine nyingi. So huyu Andy Baron alikuwa ni ndo mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, lakini huyu anaitwa Christine Carbone. Huyu ni mkuu wa rasilimali watu pale kwenye hiyo kampuni ambaye alikuwa ndo HR mkuu. Sasa wakati hiyo issue inatokea, hiyo kiss cam ilionyesha watu wawili wakiwa wamekumbatiana, na wengi wao walitafsiri kwamba labda ni wapenzi, lakini imezua gumzo kwa sababu huyu CEO wa kampuni hiyo alikuwa ana mke wake, lakini pia huyu HR alikuwa na mpenzi, na mume wake pia. So baada ya ile kamera kuamulika hawakutegemea by the way, so wakaamua kujificha. So hiyo issue ndio ambayo iliwafanya mpaka kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mind you, wakati ile kamera inaamulika nyumbani nao walikuwa wanatazama live, so hata mke wake akiwa nyumbani aliona ile tukio. Sasa nini kiliendelea baada ya ile tukio kutokea? Baada ya ile tukio kutokea, ile issue ilitrend sana kwenye mitandao. Unaambiwa kwamba baada ya ile video kutokea, kwa sababu ilikuwa live kila sehemu, ilikuwa live YouTube, lakini pia ilikuwa live nyumbani kwenye TV. So ile issue ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka iliwafikia ofisini kwenye kampuni yao ambayo walikuwa wanafanya kazi. Na baada ya ile issue kutokea, CEO na HR wake walisimamishwa kazi kwa muda kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo. Sijajua binafsi, sijajua walikuwa wamewasimamisha kwa ajili ya tukio gani, labda kuchunguza labda hawa ni kweli walikuwa ni wapenzi au ilikuwaje. So baada ya hapo wakiwa kwenye uchunguzi, yule CEO wa kampuni ile alijiudhuru baada ya hii scandal kutokea. So baada ya hapo iligundulika kweli kwamba hawa jamaa ni wapenzi, na binafsi bado sijapata issue kamili ambayo ilitokea baada ya watu wawili kusimamishwa, lakini baada ya pia ya huyu CEO kujiuzuru kuwa CEO wa kampuni hiyo. Sasa nitamani zaidi kujua nini kilitokea hasa kwa familia yake, kwa sababu mke wake alikuwa anaangalia ile tangazo, ile show live akiwa nyumbani. Lakini mimi nataka nikuulize wewe mtazamaji wa LinePlusMedia, unadhani hii issue ya wafanyakazi na wafanyakazi kutoka kimapenzi ni ngeni sana kwako? Mimi naamini kwenye kampuni nyingi, kwenye taasisi nyingi, watu huwa wanakuwa na wapenzi wao. Ndio maana hata wanaume wengi hawapendi wake zao kufanya kazi maofisini. Hii ni moja kati ya sababu ambayo inawafanya wanaume wengi, sisi wanaume hatupendi wanawake zetu wafanye kazi hasa za maofisini, kwa sababu anakuwa nyumbani, anatoka akiwa na mume wake na kazini pia anakuwa na mpenzi wako. Una maoni gani juu ya hili tukio ambalo limetokea? Najua wengi wao walikuwa na kiu kulijua hili tatizo, issue ambayo imetokea, kwa sababu walikuwa wanaona tu videos na trend kwamba huyu ametoka na huyu anajificha, na watu wengi sana wametengeneza story, wametengeneza vichekesho kuhusiana na hili tukio lilotokea. Lakini mimi naamini CEO atakuwa na wakati mgumu sana, hasa kwa familia yake, lakini pia hata kwa HR pia Atakuwa na wakati mgumu sana kwenye familia ambayo yeye binafsi ametokea, na tunajua kwamba huyu jamaa ni mtu mzima, hawezi kukosa watoto. Je, watoto wake watachukuliaje tatizo ambalo limetokea? Nini maoni yako juu ya hili ambalo limetokea? Drop comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Usahau pia kutufollow pia mitandao ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini ili usiende kupitana na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. Tukutane next time. Bye bye.